Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Msanii wa muziki kutokea nchini Kenya ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa kazi zake nyingi kuweza kuziachia na kufanya vizuri, lakini pia kushirikishwa mara kadhaa kwa asilimia kubwa na wasanii wenzake wa nchini Kenya. Mejja, kutokana na kufanya kwake vizuri, ameweka wazi kwenye latest interview ambayo amefanywa na mzazi William Tuva ya kuwa ni muda kidogo kwa sasa ameacha kujihusisha na upande wa muziki, hasa kwa kuachia kazi mpya, na ni kutokana na tatizo la koo ambalo linamwandama kwa sasa. Amesema hivi: nimekuwa nikisumbuliwa na koo langu na hili lilianzia nilipokuwa Australia ambapo nilipatwa na mafua na sikuzingatia sana upande wa masuala ya matibabu, na ni kutokana kuwa nilikuwa nikifanya shows karibu kila siku, lakini niliporejea sasa nchini Kenya nikaanza kuhisi maumivu na kwa sasa ninapatiwa matibabu. Mejja anasema kuwa maumivu kuna kipindi yalipungua, lakini mwanzoni mwa mwaka huu 2023 yakarejea tena, huku akiandamwa na kikohozi ambacho kinaambatana na damu, na kuomba pia mashabiki zake kuwa waweze kumwombea kutokana na hali alionayo na kuwa hataki kuacha muziki, na kuwashauri pia watu kuweza kunywa maji ya kutosha, lakini pia ku avoid surgery ili kuepukana na matatizo kama haya. Ameweka wazi kuwa kwa sasa anajaribu kurekodi kazi za kimuziki licha kuwa anatumia low pitch na kuwa tayari amekwisha kufanya kazi na msanii kutokea hapa nchini Tanzania Jay Melody, ambaye hivi karibuni alionekana huko nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Msikie hapa Mejja, hii hapa ni SnS Manager.
Si ile kufanya ile nataka kutafuta kama kikohozi ni nitoe, nilikuwa naona spots za damu yani.
Eh. Eh. Ehe.
Sasa hiyo ndio time nilijua kuna issue hapa.
Ni serious. Mhm.
Nasema tu waniombea yani kwanza, kwa sababu unajua inani affect psychologically.
Mhm.
Unajua ile mara leo niko na sauti, kesho siwezi ongea, inanisumbua sana kwa sababu huwezi taka ati hivyo ndio uliachaga muziki.
Mm. Mm.
Unajua unapata simu mingi yani, mtu anakupigia simu unamwambia niko na project mingi, mtu anakutukana.
Mm. Ushafikiria kufanya kazi na Nyash kwa sababu he's doing well and ni msanii ambaye anakubalika na watu wengi. Wewe ushafikiria kufanya naye kazi?
Ile kukua najua ni mkali na respect art yake,
Mm. Mm.
but
Pata mchumba wa kutuliza sasa hivi.
wacha niseme saizi nakumbuka nilikuwa ni wacha tuseme
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Okay, kama kawaida mzazi Willy Tuva hapa, tuko katika mandhari moja nzuri sana hapa na ndugu yangu Mejja. Habari za muda, it's been a while. 2023 ndio hii hapa. Wasemaje, imekuwaje kwako?
Ndio hii. Manze imeanza na changamoto yani, kwa sababu usually by now nakuwaga nimesha release my music na nini.
Kivipi? Mm.
So hata najua watu wengi wanashikwa na shanga mbona nimenyamaza hivyo. Hata nilikuwa nacheki watu wametengeneza kama meme fulani ati Mejja aliibiwa tumbler. Ndio hata hiyo muziki niliona ati Mejja aliibiwa.
Watu wanaongea, wanajiuliza, watu wanajiuliza what's happening? Mejja amepotelea wapi?
But pole nikivunzima za mate nasikia nini
Oh, hiyo changamoto. Aha. Aha, pole pole sana, pole sana.
But anyway nimekuwa na issue na throat yangu.
Mhm. Issue gani hasa? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ulikuwa Australia, ilikuwa ni Australia ambapo aha.
So venye sauti ilipotea hiyo time, unajua kama kawaida nilikuwa na homa hiyo time na singeweza pata dawa kwa sababu Australia si kama Kenya tunaweza access dawa kama vile siwe tu kwa chemist tunapata, ni process.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na sikuwa nakaa city moja sana, nilikuwa na perform asubuhi nimetoka hivyo nimetoka.
Mm. Mm.
So mimi hiyo time sikufikiria sana, si nilikuwa nasema tu hii ni homa nini kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Sasa venye nilirudi nilikuwa nasikia hiyo uchungu ilikuwa inakuja inapotea.
Mhm.
Sasa ile dawa ni, ile venye nilikuja ile dawa ni, kama Mkenya wa kawaida, si mimi nilienda kwa chemist kama Mkenya wa kawaida tu, nikaambia mtu wa chemist nasikia hiyo over the counter.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Over the counter. Kama inawasha.
Hata by then nakumbuka mtu wa chemist aliniambia AC yako umechange ile kichungi ya AC.
Eh.
Nikasema by the way inaweza, yani ali make sense venye aliniambia.
Eh. Eh.
So mimi nikachukua nini dawa ile alinipeana.
Mhm.
Ni ukweli nikitumia dawa yake nitapona, lakini sisema nitapona sana, maybe nitaenda kama siku tatu hivi nikipigwa na baridi na inakaa inarudi, lakini watu tuseme tu nilikuwa napuuza.
Mm. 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 Aha.
So venye ilifika tumeingia hii mwaka nikaanza kusikia ile uchungu but bado napuuza tu.
Aha. Kwenye koo. Mhm. Mhm.
Sasa nikibrush meno hivi nikaanza kuona na nikifanya ile unajua ni kama unasikia
Kusafisha koo. Eh.
Unaona kama umeingia nyumba iko na vumbi.
Yeah.
Hiyo ukibreathe unasikia kama unasikia vumbi. Si ile kufanya ile nataka kutafuta kama kikohozi ni nitoe. Nilikuwa naona spots za damu yani. Sasa hiyo ndio time nilijua kuna issue hapa.
Ni serious.
Sasa hapo ndo nilienda hospitali. Hata ndo nilijua daktari wa throat ENT. Unajua mimi sikuwa najua kitu kama hiyo.
Huko unajua hivyo,
So nikaenda pale hospitali fulani iko hapo Avenue. Inaitwa Avenue. Hapo Parklands yani nikaingizwa vitu zingine hapo kwa throat wanaangalia ndani. So wenyewe throat yangu tu tuseme iko poa. Kwa sababu wanakuonyesha vile inafaa kukaa na nini
So, na vile iko sahihi.
na vile iko.
So saizi situation iko vipi yani? Daktari
Si at least si unaona at least unaweza nisikia. Basa shida ni nikirecord lazima nipige ile niimbe ile niende high pitch.
Yes.
Sasa nikienda high pitch na sound ina crack, ina sound kama sijui nita explain aje.
Ni kama una kikohozi kimekubana, sauti haitoki.
Inakaa sound kama mimi. Sasa ikabidi nimeambiwa nikae one month bila kutumia sauti na nini. Manze, so
Ukaambiwa unyamaze for one month.
also yani voiceless, yani nisiongee sana, nisiperform. Alafu naenda kitu inaitwa sijui voice hygiene therapy, kitu kama hiyo. So naenda therapy ya kuangaliwa throat.
Okay. So issue amekwambia nini? Imesababishwa na nini? Kwa sababu kila nini lazima kuna sababu.
So Tuva, mimi mwenyewe personally napenda, sipendi kunywa maji, sitakudanganya. Inamaanisha maji yani H2O.
Maji ya dawa, maji, pombe ama maji ya kunywa.
Maji, sipendi kunywa maji. Tangu zamani nimekuwa na shida ya kunywa maji yani. Nimejaribu kuweka sijui mandimu, sijui nini, yani but lakini mi na maji hatusikizani. Then napenda sana kitu sukari yani. Yani mi napenda, unajua kama kunywa soda, yani mi napenda sugar.
Vitu sweet yani. Lakini maji hauko unapenda.
Sasa napenda sugar sana na nini maji nao sikunywi.
Aha. So amekwambia tatizo ni nini? Yaani hiyo ndio imesababisha kwamba
So na niko na hapo niko na acidity iko juu.
Aha.
So nimekatazwa kukula vitu kama ndimu, hata mananasi, niliandikiwa mananasi, oranges, vitu mob, ni list kubwa yani nikwambia tu.
Aha. Aha. Vitu kama pombe labda.
Pombe pia ingawa kuandika, lakini of course najua pia ni noma.
Aha.
Na pia nikaambiwa niache itogo nini pia moshi yani.
Aha. So huwezi vuta, huwezi kwa sehemu ambayo ina moshi.
For now nafaa niachane nayo ndio at least irudi poa.